Faraja isiyo kifani kwa kukuta mradi ambao hatukutegemea kuwepo kwake, kwa sababu ujenzi wa daraja kwa umbali huu wa kilomita 3 sio mradi mdogo. Kwa leo nimewatembelea wana Misungwi, lakini najua jirani wana Sengerema kwa ajili ya kuja kuona mradi wetu ambao rais wetu kwa maono yake aliona hapa wananchi tunapata shida. Pale awali tulikuwa na kivuko kimoja, kikiondoka tunakaa muda mrefu mpaka kirudi tena. Tulikuwa tunapoteza masaa mengi na idadi ya watu ilikuwa kubwa, mizigo mingi, lakini magari nayo ni mengi, na kwa hiyo safari zilikuwa zinachelewa sana. Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua ya kwanza aliongeza vivuko ili kujaribu kurahisisha. Hata hivyo, bado mahitaji ni makubwa yanayotaka watu wasafiri hapa kwa haraka zaidi. Kwa ubunifu wake na kwa ushauri kwa wataalamu waliopata, aliona impendeze sasa tujenge miradi mikubwa ya madaraja pamoja na madaraja mengine yaliyojengwa maeneo mengine Kigamboni, lakini daraja za juu pale jijini Dar es Salaam, na hapa pia anapaswa kujengwa daraja. Hii ni daraja la kwanza kwa urefu, lakini liko daraja jingine linalounganisha Tanzania na Msumbiji, daraja la Umoja. Tuna daraja ambalo sasa wana Kilombero limewarahisishia usafiri kutoka Kilombero kwenda upande wa pili wa Ulanga, lakini bila kusahau madaraja ya juu yaliyoko Dar es Salaam, hata lile la Rufiji linalounganisha mkoa wa Pwani na mikoa ya Lindi na Mtwara lilisimamiwa ujenzi wake na Daktari John Pombe Magufuli. Kwa ujenzi wa daraja hili ni mkakati ulioko ndani ya serikali kwa ubunifu wake. Tumeanza kujenga haya madaraja yote niliyoyatamka hapa, na bado tuna mipango ya kujenga madaraja zaidi ili kuwarahisishia Watanzania kufanya safari zao katika mazingira rahisi, kufanya shughuli zao za kiuchumi katika mazingira rahisi. Na kwa hiyo wana Kigongo, Feri na Busisi tunaunganishwa kupitia daraja hili ambalo leo nimekuja kulitembelea. Kwa kazi hii kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa madaraja maeneo yote, na kwa kuwa madaraja haya sasa yamekuwa mkombozi wa Tanzania, hatuwezi kuacha madaraja haya yakawa tunajengwa tu, lazima tutafute daraja moja tulipe jina lake kama kumbukumbu kwa Watanzania. Tayari daraja hili lishatamkwa hapa wiki moja iliyopita kwamba daraja hili litaipewa jina lake yeye, tuendelee kumkumbuka kwa kazi kubwa kwenye madaraja anayofanya kwenye nchi hii. Kwa hiyo Bwana Busisi, mimi nimekuja kuona kazi ya ujenzi ambayo nimeshuhudia kampuni yenyewe iko hapa, lakini wazao wa Tanzania nao pia wanashiriki kwenye ujenzi huu, akiwemo na mshauri mkuu wa namna kulijenga daraja hili. Tumpigie makofi Mtanzania huyu. Tunapojenga daraja hili tuna mambo mengi ya kujivunia. Moja kubwa zaidi ni maendeleo ambayo tunayaona sasa nchini. Awamu ya tano hii toka imeingia madarakani mwaka 2015, ziko kazi nyingi kubwa muhimu ambazo zinaendelea nchini kote, ikiwemo na ujenzi wa miundombinu ya madaraja ili yaweze kuwafanya Watanzania waweze kusafiri kwa haraka kama nilivyosema awali. Lakini muhimu zaidi ni kuharakisha shughuli za kiuchumi. Tunapozungumzia maendeleo ya Watanzania, lazima tuandae miundombinu inayorahisisha kufikia kwenye maendeleo tunayotaka sisi. Najua wenzetu wanasema tunajenga sana vitu kuliko maendeleo ya watu. Huwezi kupata maendeleo ya watu bila kujenga vitu. Huwezi kupata maendeleo ya Mtanzania bila kumrahisishia kusafiri kutoka Sengerema kwenda kupeleka mazao kule Mwanza.
Na maeneo mengine. Lakini wana Mwanza wanataka kufanya biashara na Kagera, utapitaje hapa? Lazima tujenge kitu ni daraja, ili ufanye biashara zako, ndio uchumi wa watu moja mmoja. Tunaendelea kujenga miundombinu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya watu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.